Habari za wakati huu, wananchi wote, mashabiki wote wa mchezo wa soka mnaofuatilia mkutano huu au mliojiandaa kufuatilia mkutano huu ambao unakwenda kuangazia mchezo wa watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga maarufu kama Kariakoo Derby utakaochezwa tarehe 23 Oktoba, siku ya Jumapili. Hii ni Watch Tanzania na kama ilivyo kawaida tumekuandalia mkutano huu kwa ajili ya kuangazia hali ya hamasa kwa mashabiki, mipango mbalimbali vilabu hivi viwili, lakini pia kuweza kujua tu mambo mengine ambayo yanahusiana na soka au maendeleo katika mchezo wa soka ambayo amefanywa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Hayo yote tunakwenda kujifunza au kuambiwa kupitia wazungumzaji mbalimbali ambao tuko nao siku hii ya leo, ambao baadhi wameshajiunga lakini wengine bado hawajajiunga na mkutano wa Zoom. Nadhani wako mbioni kujiunga nasi, lakini kwa sababu muda lazima uzingatiwe, mkutano utakwenda kuanza kama ulivyopangwa, wakati tunasubiri baadhi ya wazungumzaji ambao hadi sasa hawajajiunga waweze kufanya hivyo. Miongoni mwa wazungumzaji ambao tunatarajia kuwa nao leo ambao baadhi wameshajiunga ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tutakuwa na wasemaji wa vilabu vyote viwili. Tunaye Ahmed Ali ambaye huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini pia tunatarajia kuwa na Ali Kamwe, huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Tunaye pia Tundaman, lakini tunaye Shilole. Tundaman tunafahamu ni shabiki wa Simba, lakini Shilole ni shabiki wa Yanga, wamejitanabaisha hivyo katika jamii. Lakini sambamba na hao tunakwenda kuwa na K Mziwanda. K Mziwanda ni shabiki wa Simba, wengi wanamfahamu hivyo, lakini pia yuko na Fountain Gate katika majukumu mengine ya katika soka la wanawake. Bali na hao tunaye pia Aggy Simba, mwanadada maarufu mashuhuri kabisa wa ambaye amejitanabaisha kama shabiki wa klabu ya Simba. Mbali na huyo tunaye mzee wa Utopolo, nadhani wengi tunamfahamu, pia tunatarajia kuwa naye kwenye mkutano huu wa leo. Lakini tunaye Mandonga Mtukazi, tunatarajia kuwa na Mandonga katika mkutano huu pia, naye atatueleza mambo kadha wa kadha. Nadhani kipindi fulani hapa nyuma Mandonga aliweka bayana na tuliona kwamba yeye ni shabiki wa Yanga. Mbali na Mandonga tunaye Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki ni shabiki wa Yanga, wengi tunamfahamu hivyo, naye tunaye leo kuweza kujua wao kama mashabiki wana mtazamo gani dhidi ya mechi ya watani, lakini pia hamasa ikoje kwa upande wa mashabiki. Hii ni kabla ya kusikiliza hawa wasemaji. Kwa tutaanza na shabiki mmoja wa Yanga, shabiki mmoja wa Simba, then kama wasemaji wa vilabu hivyo watakuwa wamejiunga nasi moja kwa moja tutawakaribisha na kuelekeza kwenye yale maeneo ambayo tunatamani kujifunza kutoka kwao. Kwa majina mimi naitwa Omari Kimweri Kibanga, nitakuwa nanyi leo kama muongoza mkutano au moderator wa mkutano huu ambao utakuwa na masaa mawili, mawili na nusu hadi tunaweza kuongeza dakika chache kulingana na jinsi ambavyo mjadala utakuwa. Mkutano huu unaruhusu mubashara kwenye vyombo takriban 29 vya habari, nitavitaja hususan kwenye majukwaa yao ya kimtandao. Tupo sisi Watch Tanzania kama waandaaji na host wa mkutano huu, lakini wapo Clouds Digital, wapo Global TV Online, wapo Wasafi Digital, The Source Initiative, Channel 10, East African Television, TBC, TVE, Mwananchi Digital, Star TV, Giliboni TV, Azam TV, Mwanahalisi, Daily News, Uhuru, Watetezi TV, ITV, Dira Makini, Lango la Habari, Uhondo TV, Tugenda TV, Mwanahabari, MBI, Chali TV pamoja na Tanzania Digital pamoja na Dauda TV. Kwa sasa vyombo vya habari ambavyo tutarusha mubashara ni hivyo nilivyokutajieni, lakini baada ya wazungumzaji kadhaa kuzungumza nitakuja tena kuupdate orodha hiyo kama kuna wengine ambao watakuwa wamejiunga nasi. Yes. Jimmy, habari za wakati huu?
Watch Tanzania kwa wakati huu mimi nasema kwangu Mwenyezi Mungu amenibariki, niko vizuri na nina afya njema. Nipo hapa tayari kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mpira wetu wa Tanzania.
Naam. Mimi binafsi nimefurahi sana kukutana na wewe shabiki wa Yanga kupitia mjadala huu.
Lakini nakuona umerelax sana kama mtu ambaye huna wasiwasi kabisa na mchezo wa Jumapili.
Mm. Eh.
Sasa hilo labda tuanzie hapo, wewe unautazamaje mchezo wa watani siku ya Jumapili?
Eh. Yeah, kama ambavyo ulivyoanza kwa kusema nimerelax, ni kwa sababu unajua hii sio dabi ya kwanza kuchezeka hapa Tanzania.
Naam.
Zimeshachezwa dabi nyingi sana, na tunapoelekea kwenye huu mchezo mara nyingi huwa tunaangalia vitu tofauti tofauti kama viashiria vya kuonesha nani anakwenda kumalizwa na nani anakwenda kuibuka mshindi kwenye hii dabi.
Naam.
Sasa ndio maana unaona nimerelax kwa sababu nikiangalia historia tu pekee inaibeba klabu yangu ya Yanga, lakini vile vile hata quality wise inaibeba klabu ya Yanga, lakini vile vile nikiwatazama wapinzani wetu naona kabisa kuna namna wanaitafuta furaha ambayo haihusiani na dabi. Wanajaribu kuchukua mafanikio ya sehemu nyingine wanakuja kuyaleta kwenye dabi. Kwa hiyo sasa nikitazama haya mambo naona kabisa kwanza wenzetu wamekwisha kosea namna ambavyo wameapproach huu mchezo, lakini mimi nikiangalia historia, wewe mwenyewe utakubaliana na mimi kwamba nikiyagawa masaa
Naam.
kuanzia mwaka msimu wa 2018 2019, huo ndio ulikuwa msimu wa mwisho klabu ya Simba kuibuka na ushindi dhidi ya timu yangu mimi, hasa tunapokutana kwenye ligi, si unanielewa eh?
Naam.
Kwa hiyo maana yake unachukua siku 365 na robo alafu kazizidisha kwa miaka mitatu, unaona kabisa ni kwa namna gani hawa watu wamekuwa wakipata shida kwenye kutafuta ushindi wanapocheza na Yanga.
Naam.
Na hii sio tu kwa sababu labda klabu yetu imekuwa bora sana kwa kipindi hiki. Hapana, tumekuwa tukiwasumbua hata pale ambapo tulikuwa hatuko vizuri, lakini kwa kuwa tunawafahamu, unajua klabu ya Simba kiasili na kihistoria imetokana na kwetu sisi. Sisi ndio wanasema ndio wazazi wa hii klabu. Kuna watu wakati huo walijiondoa kwenye timu yetu wakaanzisha timu yao, ndo wakaitengeneza hii Simba. Kwa hiyo sisi tunawafahamu vizuri kuliko wao ambavyo wanatufahamu sisi. Kwa hiyo inapofika wakati tunapokwenda kucheza nao, tunajua tucheze nao vipi. Cha kwanza timu yangu mimi nikiitazama, unaona kabisa nina watu ambao wana uwezo wa kunipa matokeo kwa muda wowote. Mfano mdogo au mfano mzuri, wewe utatambua kwamba tumetoka kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa, tumeangukia kwenye shirikisho. Lakini mpaka hivi ninapozungumza ndio timu yangu pekee kwenye michuano hiyo yenye goli nyingi, ndio imeshinda goli nyingi, lakini timu yangu ndio ina striker ambaye
Jimmy, wakati unasema timu yako ndio imeshinda goli nyingi, wapo wanaosema magoli ya hizi hatua za awali huwa hayahesabiki. Sasa hilo likoje?
sijasema kwamba timu yangu ndio itakwenda kuchukua labda tuzo ya ufungaji bora. No, nimesema kwa idadi ya magoli kulingana na mechi ambazo tumecheza so far kwa vilabu vyote vya klabu bingwa ya Afrika, timu yangu mimi ndio imeweza kufunga goli nyingi, si umeelewa? Sijazungumzia kwenye masuala ya tuzo wala nini. Kwa hiyo huo ndio uhalisia, kwa sababu mpaka tunaondolewa kwenye klabu bingwa na kuangukia shirikisho tayari tuna goli zisizopungua 11. Na katika hizo goli 11 mshambuliaji wetu Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema huyu, yeye amefunga si chini ya goli 6, unaelewa? Kwa hiyo sasa unaona kabisa Yanga ina striker ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini ina wachezaji ambao determination yao wanapokuwa uwanjani wanajua wanakwenda kuipigania klabu au nembo ya Yanga, na wanajua mashabiki wao tunapenda nini. Sasa tunapokutana na hawa wenzetu ambao msimu uliopita tulicheza nao lakini walishindwa kutufunga kwenye ligi, lakini vile vile msimu uliopita tuliweza kuwafunga karibia wote na kutoa sare, lakini hakuna mtu ambaye aliyetokea kuweza walau hata kututikisa.
Naam.
Kwa hiyo sisi ni wababe wa soka la hapa ndani kwanza. Tumeanza kudominate hapa ndani, tutakwenda huko nje wanapopataka. Kwa hiyo nikisema tunakwenda kushinda kwenye hii mechi, maana yake ni kwamba aina ya kikosi nilichokuwa nacho kinanibeba kupata matokeo, kwa sababu nina wachezaji wazuri ambao wenyewe wanasema kwenye modern football, ili uweze kushinda mechi kama hii ya dabi, manake lazima uwe na safu nzuri ya ushambuliaji, lakini vile vile lazima uwe na safu nzuri ya kujilinda ya ulinzi. Sasa Kama nimetolewa kwenye michuano hiyo ya kimataifa, nimefungwa goli chache, lakini vile vile nimefunga goli nyingi. Maanake nina safu nzuri ya ushambuliaji, lakini nina safu nzuri ya ulinzi. Sasa naporudi ndani, kwa kuwa ninawajua hawa naenda kucheza nao, kwa hiyo maanake mechi inakuwa inaisha, ndio maana nimerelax. Kwa hiyo nimekuelezea historia kwamba historical kwa miaka 10 Simba amenifunga mara 4 tu, si umenielewa? Kwa miaka 10 tangu 2012.
Sasa wakati Jimmy unaendelea, tutarudi kwanza. Nataka tupate mtazamo pia wa shabiki wa Simba. Naona anakuangalia unavyozungumza, anatabasamu. Yuko Aggy Simba hapa na yeye tumkaribishe, tusikie anasema nini. Lakini wakati huo huo tayari naona meneja wa kitengo cha habari wa klabu ya Simba amejiunga nasi, Ahmed Ali. Lakini wakati tunaendelea kumsubiri manager wa klabu ya Yanga, not manager, afisa habari wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ally Kamwe, ngoja tumsikilize Aggy Simba kwanza.
Yeah. Naam.
Hizi ni rasharasha tu kabla ya wasemaji hawa wa vilabu vyote viwili kuweza kuzungumza nasi. Aggy Simba, wakati Jimmy Kindoki anazungumza kuhusu ubabe wao dhidi ya Tani, kwa maana ya dhidi ya Simba, nimekuona ukitabasamu.
Sawa.
Sasa sijajua hilo linaashiria nini. Kuna ujumbe umekuja kwa ajili ya unmute microphone, naomba you unmute then tukusikilize na wewe kwa mtazamo kutoka upande wa Simba. Yes, Agi, habari za wakati huu?
Salama, habari zenu. Nimemsikiliza sana Jimmy, ilibidi tu nitabasamu kwa sababu inaonekana Jimmy bado anabeba mambo ya historia. Yaani yeye amekaa na historia, historia ndo kitu ambacho anaendelea nacho. Kikubwa ni kwamba yes, tunajua kwamba wao klabu yao au timu yao wanajiita wananchi, wanachoangalia wao ni kumfunga Simba tu, hawana kitu kingine wanachokisema. Na mimi nataka nimwambie Jimmy kwamba mpira hauko hivyo, mpira una historia. Wanavyojiamini hivyo ndivyo na sisi tutakavyowapiga, kwa sababu tunajua kwamba wametusumbua sana kwa miaka ya karibuni, na kwa kweli inatuumiza sisi kama mashabiki, lakini safari hii tumesema dawa yao tumeipata, so tutapambana na nyie kwa namna yoyote ile, na Jumapili tutaibuka na ushindi. Msijiamini kiasi hicho, msijibebe kiasi hicho kwa sababu tu mna matokeo mazuri dhidi ya Simba siku za karibuni. Kwenye mpira chochote kinatokea na chochote kinaweza kubadilika, na sisi kama wana Simba tunawaheshimu, tunajua kweli mnapambana na Simba na mnapambana na sisi haswa, ndio maana hata mkitoka nje ya Tanzania hamfanyi kitu chochote na hamna chochote. Sasa hivi mnabaki kujivunia tu magoli ya hatua za awali. Magoli yale hayawasaidii chochote na wala hayajawafikisha mahali, na ndio maana mmerudi kwenye
Agi na kukatisha kidogo, unaposema Yanga wakitoka nje ya nchi hawafanyi chochote, nadhani walicheza mechi mbili hapa ndani, moja ya ugenini na Zalan, nyingine ya away, na walipata matokeo mazuri sana.
Yes.
Hilo unalizungumziaje?
Zalan ni wamechezea Tanzania, nafikiri hawakucheza away. Kucheza away toka nje ya nchi yako kama tulivyofanya Simba, tumeenda Malawi tukampiga mtu goli 2, tukaja nyumbani tukampiga mtu goli 2. Wanajisifia kucheza na Zalan nyumbani kwetu ambako wao wana uwezo. Kwa hiyo kwa upande huo hatuwezi kusema kwamba hiyo ni away tu ya kitabuni, lakini sio kiuhalisia, sio away. So Yanga walikuwa tu wapo nyumbani na ni kama wenyeji. Nafikiri mashindano haya yanapimwa kucheza home and away kama alivyofanya Simba. Ameenda ugenini amemfunga mtu, amerudi nyumbani kafunga mtu, kaenda tena ugenini kafunga karudi. Haya, wao ambao walianzia nyumbani wakacheza mechi mbili za mwanzo nyumbani, wamepata magoli mengi kama wanavyojisifia. Wakaja wakacheza na Al Hilal wakadraw hapa nyumbani, lakini wameenda kule kwa Waarabu, wanajua kile ambacho wamekipata kule, na bado tena sasa hivi wameshuka kwenye shirikisho, wanakutana na Mwarabu mwingine. Kwa hiyo kumfunga Zalan haimuonyeshi kwamba yeye ndio yuko bora kwa sababu amecheza naye nyumbani. Kikubwa ni kwamba tunaizungumzia dabi ambayo ni ya Jumapili. Sisi kama wana Simba tunajua na tunakubali kwamba siku za karibuni wamekuwa wanatusumbua, ila wasiende na hiyo mentality ya kwamba watatusumbua tena au watatufunga tena, kwa sababu na sisi pia tumejipanga kupata ushindi kwenye mechi na hatutaki tena kupoteza dhidi yao. Sasa safari tunataka kuwaonyesha kwamba Furaha yenu sasa, wanataka kuitafuta furaha kwa Simba ambayo Jumapili wamefunga, lakini sisi tunawaambia furaha hamwezi kuipata kwa Simba, hamwezi kupooza machungu ya kutolewa na Al Hilal kwa Simba. Sisi tutaongeza pale pale, tutapiga pale pale kwenye mshono, bado haujapona, sisi tunaufumua vile vile. Kwa hiyo tunawaambia wasije na matokeo yao, wasijiamini kama wanavyofanya, tutawafunga vizuri sana.
Kabla sijaenda kwa manager wa habari wa klabu ya Simba, muda sio mrefu nitamkaribisha.
Oh, amemaliza huyo.
Labda nirudi kwa Jimmy kidogo. Jimmy, naona tayari kwenye chat room hapa na labda nitoe tangazo hili pia kwamba wafuatiliaji wote ambao mnafuatilia mkutano huu kupitia hapa Zoom, mnaweza mkaweka maswali kwa wazungumzaji kwenye chat room hapa. Mnaweza mkanyosha mikono, lakini hili la kunyosha mikono nitawataarifu muda gani ni sahihi kunyosha mikono, lakini haya maswali mengine wakati mzungumzaji anaongea unaweza ukayaweka tu. Sasa kuna swali, bahati mbaya sana muulizaji anatumia simu tu ya Samsung A12 sijui gani, lakini hana jina, hajasave jina, ila anauliza Jimmy, sababu za kwa nini timu yao, anasema muulize Jimmy sababu za kwa nini timu yao ipo vizuri sana inapokuja mechi ya Simba na Yanga, na wanapokuwa kimataifa wanafeli, shida ni nini?
Naam.
Sasa hilo na nimeona nikuulize kwa sababu naona ndo ambacho alikuwa anajaribu kukieleza Aggy. Hebu tuambie wewe unahisi nini kama mshabiki wa Yanga? Karibu.
Ya, kwanza lazima tukubaliane jambo moja kwamba timu inapofanya vibaya au vizuri kwenye michuano ya kimataifa hakuna mtu ambaye anakuwa amejiandaa kufanya vibaya. Kila mtu anajiandaa ili afanye vizuri, na Watanzania watakuwa wote mashahidi kwamba kwa msimu huu Yanga tumesajili wachezaji wazuri ili tuweze kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu msimu ulioisha asilimia kubwa ya wachezaji ambao walitupa ubingwa hatukuwaondoa, wapo wote. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo, kama tungekuwa na tuendelee kumaintain kuwafunga Simba na wenzao, tungeendelea kubaki na wachezaji wale wale na tungeendelea kuwafunga kwa sababu wameshafanya hivyo kwa rekodi ya unbeaten. Lakini tukasema tunataka tuende mbali zaidi, tuongeze chachu, tuongeze wachezaji wenye morali, wenye nguvu, lakini wenye uwezo na uzoefu kwenye michuano ya kimataifa, ndio tukaongeza wakina Aziz Ki na wengine ili tuweze tufike mbali. Lakini nikwambie kitu kimoja na nimwambie huyu ambaye ameuliza swali. Kwenye michuano ya kimataifa unaweza ukajiandaa unavyoweza wewe, lakini kuna kitu kinaitwa bahati. Wao utakubaliana na mimi, Mamelodi Sundowns wametolewa na timu ambayo uwezo wake ukipima kwenye ubora wa kikosi, financial, wako tofauti kabisa. Hata hao Simba walishawahi kutolewa na UD Songo, lakini siamini kwa msimu ule kwamba UD Songo walikuwa wapo vizuri kushinda Simba. Simba amewahi kushinda away goli 3, akaja akafungwa hapa Dar es Salaam. Siamini kwamba Simba alikuwa yuko ovyo mpaka akapigwa zile goli 3. Isipokuwa walijiandaa vizuri, walikuwa na wachezaji wazuri, lakini bahati kwa siku hiyo haikuwa upande wao. Umenielewa?
Naam.
Tunasema timu inasajili lakini haiwezi kufika mbali. Maana hebu nikuulize swali hilo hilo. Simba ana muda mrefu hajaifunga Yanga. Unataka kuniambia Simba ni mbovu zaidi? Kitu ambacho sio kweli kwamba Simba ni mbovu, lakini anapokutana na Yanga huenda anakuwa labda hana bahati au labda anakuwa hajaamka vizuri au kuna namna ambavyo anazidiwa, kwa sababu sisi huyu ni mwanetu, ni mtoto wetu, tunamfahamu. Kuna sehemu yeye unakuwa hawezi namna ya kuipigania brandi yake, ndio maana anapokutana na Yanga anafungwa. Kwa hiyo mimi niseme kwenye michuano hii ya kimataifa wenzetu kweli wamewahi kufanya vizuri na kufika robo fainali ni kitu kizuri, lakini niseme kwamba ilikuwa ni bahati na walijidhatiti, walitengeneza timu, bahati inafuata. Sasa sisi tumetengeneza timu kwa msimu huu, bahati hatukuwa nayo, tungefanyeje? Nyumbani tumecheza, tumeruhusu goli, na kule tumeenda tumeruhusu goli. Lakini niseme kwamba hiyo bado haiwi kigezo, haiwi sababu ya sisi kumwacha Simba siku ya Jumapili. Lazima tutamtandika kwa sababu tunamudu.
Sawa.
Kaka, nikwambie Omari kwamba kama itafika Jumapili, ikifika ile Jumapili manake itatimia siku isiyopungua ya 1268.
Naam.
Umeelewa? 270. Sasa hebu chukua hizo siku zigawanye hata kwa masaa basi. Sasa unaweza kukuta mpaka Zoom tutakapomaliza Simba anaweza akatimiza masaa yasiyopungua 30,437 kuto kuifunga Yanga. Sasa unapokuwa na timu kama hiyo lazima ukubali unakwenda kucheza na mbabe wako, unakwenda kucheza na timu iliyokuwa bora. Na ukimsikiliza Agnes hapo, Yote atakayoyasema, lakini hakuna sehemu ambayo yeye anasema kwamba watakwenda kushindaje.
Naam.
Wanakwambia tu tumewafunga sana, lakini safari hii hawatakubali. Hawatakubali, anasema Agnes ambaye achezi. Je, wachezaji wana hiyo mentality ya kuweza kupambana kwenye dabi? Wanaujua thamani ya kushinda kwenye dabi? Wanajua machungu ambayo Agnes atayapata baada ya kufungwa siku ya Jumapili na Fiston Kalala Mayele? Au wanajua ni kiasi gani huyu Agnes aliumia baada ya Simba kututangulia goli moja, alafu Mayele akaja akapiga goli mbili mpaka Nabi akamtoa, sisi tukasema angemwacha endelee kupiga na la tatu ili aweze kuvunja rekodi ya Kibadeni. Kwa hiyo ni determination ya aina ya wachezaji waliokuwa nao, wao wana uwezo wa kucheza mechi kubwa, wao wanatambua thamani ya mashabiki na umuhimu wa hiyo mechi. Sasa sisi kwa bahati nzuri timu yetu inajieleza kwamba tunapokuwa hapa Tanzania hatupaswi kuonewa na mtu yoyote. Hii klabu ya Yanga kama unafahamu historia yake, ndio imepambania nchi yetu. Sasa hivi tuko huru, tunafanya Zoom, Watch Tanzania imetuunganisha.
Sasa kabla hujaenda huko Jimmy, kabla hujaenda upande huo Jimmy, samahani kidogo, kabla hujaenda upande huo nadhani Agi amekuelewa na tayari naona semaji la Kafu, Ahmed Ally amekuwa maarufu kwa jina hilo.
Ni kwa sababu ya Yanga.
Nadhani maeneo mengi wanamrifaa hivyo, hata kwenye mchezo nadhani wa De Agosto wa marudiano, wakati mpira unaisha pale nilimsikia Mpenja akitamka kwa jina hilo kwamba anamuona semaji wa CAF akiwa na mwekezaji Mohamed Dewji.
Na.
Tayari naona anajiandaa, ana testi, anaweka mitambo sawa. Lakini wakati tunaendelea na wewe, kabla ya kufika kwa nanili, kwanza nitambue, naona watu maswali yanakuwa mengi kwenye chat room. Kwa hiyo nitaomba niwe naenda nayo hivyo hivyo kwa sababu yakikusanyika kuna mengine nitakuwa nayaruka. Sasa kuna maswali kadhaa hapa kwako Jimmy. Kwanza mtu anauliza, muulize Jimmy, kuna shida timu yao magoli yote wanafunga second half.
Na.
Lakini kuna mtu mwingine anasema kwa muda sasa timu ya Yanga imekuwa inapita mlango isiyo rasmi kwa mechi za Simba na Yanga, na Yanga kupata ushindi. Je, huyu anaamini kwamba mkipita mlango ambao sio rasmi pengine ndio mnapata ushindi? Je, viongozi wa Simba wamejipangaje? Hili nadhani sio la kwako, lakini ni concept ambayo inabidi ubaki nayo. Pia tunaye Haji Mbaruk kwenye mjadala huu. Haji Mbaruk anasema nipe niongee, nina uzoefu na mechi hizi, maana nimeanza kwenda uwanjani kuangalia Simba na Yanga tangu mwaka 1989. Haji, naomba uendelee kuwa nasi. Baada ya wazungumzaji hawa kumaliza, nadhani tutatoa session kwa ajili ya mashabiki wote, kila mtu atakuwa na nafasi sawa kuzungumza. Na huyu yuko Liwale Lindi. Lakini kuna Kombo Mdegela. Kombo Mdegela anasema kwa mujibu wa Mzee Mpili, anasema Simba anafungwa na Yanga kwa sababu ya Yanga wanaroga sana. Jimmy anasemaje katika hilo? Jimmy, naomba kwa dakika moja utueleze au machache, lakini ili niweze kukimbia kwa Ahmed Ally. Karibu sana Jimmy.
Okay, kwa haraka haraka nimeona hapo swali la kwanza linasema kwa nini Yanga inafunga hasa kipindi cha pili lakini haifungi kipindi cha kwanza. Unajua mpira wa miguu, mimi by professional ni mwalimu, naelewa unapokutana na timu yoyote mbinu ndio huwa zinaamua mchezo.
Na
So tunaenda kukutana na Simba mfano. Simba yuko vizuri na sisi tupo vizuri. Kwa hiyo mbinu ndo na ubora wa wachezaji ndio utaenda kuamua matokeo. Sasa mwalimu lazima apate muda wa kumsoma mpinzani jinsi alivyo. Wakati anamsoma mpinzani, labda unakuta Simba ameshapata goli moja. Mwalimu anaangalia muda umekwisha, anarudi kipindi cha pili, anakwenda kubadilisha mbinu ambazo zinakuja kumpa matokeo, anapata ushindi. Kwa hiyo tusikariri kwamba lazima goli lifungwe kipindi kimoja tu. Duniani hiyo kitu hakipo, na hata kwenye principles za mpira wa miguu hakuna sehemu amesema ni lazima ufunge kipindi kimoja. Hiyo labda ni kwenye betting tu ndio unaweza ukaamua kusema kwamba bwana, ngoja nitabiri timu yangu itaweza kushinda kipindi kimoja au kipindi hiko. Lakini kwenye mpira wa miguu muda wowote, as long kwamba upo ndani ya dakika 90 unatakiwa ushinde dakika yoyote ile. Hilo la kwanza. Lakini la pili anasema kwa tunaingia kwenye milango ambayo sio sahihi na ndio maana tunashinda. Wewe kama ni mzoefu wa uwanja wa kwa Mkapa pale, hakuna lango moja, kuna milango isiyopungua minne kwenye pembe zote nne. Sasa sijui ile milango iliyowekwa kwa ajili gani, waliotengeneza wenzetu wa China ndio atatuweza, lakini ninavyofahamu mimi ile milango imewekwa kwa ajili ya watu wapite. Kwa hiyo sisi tumepita. Sasa yeye imani zake ndo zinampelekea kutafsiri tukio la sisi kupita pale kwamba labda ni la kishirikina. Lakini kaka, ingekuwa ushirikina unaweza kuwapa watu matokeo. Mbona kuna maeneo sisi tunayafahamu ndio bora kwenye hivyo vitu, lakini hawana hata timu ligi kuu. Huko Sumbawanga si ndio wanasema wataalamu wa hivyo vitu, lakini hamna. Wewe utakumbuka na utakubaliana na mimi, Huyu Agnes ni shahidi. Simba wamewasha moto kwenye uwanja ambao watu wamegharamia kwa kiasi kikubwa kutunza zile nyasi, lakini Simba aliwasha moto. Je, pale alikuwa anafanya nini? Wenyewe wataalamu wakasema ni richo nini sijui, tambiko lile la kiasili lakini la moto, walitaka kutoa hatarishi pale ya ule uwanja. Lakini siamini kwamba Simba walikuwa wanafanya vile lengo kwamba wakiamini ule moto ndio utawapa ushindi, ingawa pia hawakuupata huo ushindi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mind game, na mind game maana yake ni kwamba unaweza ukafanya kitu ambacho kikawatoa wenzako mchezoni. Sasa shabiki, kwa sababu yeye huwa anafikiri kwa kutumia zaidi moyo wake, anaweza akatafsiri hilo tukio kwamba labda ni tukio la kishirikina, lakini mimi naamini dabi yoyote inaamuliwa kwa ubora wa wachezaji, na ndio maana hata dabi iliyopita ya kwenye ngao ya jamii Agnes atanikumbusha kwamba ni wapi Fiston Kalala Mayele alitumia mbinu za kishirikina kuwafunga zile goli mbili, kama sio mapungufu na makosa ambayo yalifanywa na safu yao ya ulinzi ikamruhusu Mayele aanze kumtambuka mmoja mmoja na kumsalimia golikipa na Yanga kupata ushindi wa goli mbili. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania tusiweke nguvu kubwa kwenye imani hizo, tuwekeze. Football inataka uwekezaji wa kweli, haitaki ubabaishaji. Ukileta mchezaji wa kweli, ukileta mchezaji mwenye uzoefu, mwenye ubora, atakupa matokeo. Wewe itazame Simba inafanya vizuri, lakini mechi ikiisha anatajwa Moses Phiri, Moses Phiri. Je, ikitokea siku ya Jumapili Phiri amepakatwa au amewekwa kwenye deep freezer na Bangala let's say, maanake Simba hana uwezo wa kufunga mechi hiyo. Kwa hiyo tunayashumu kwamba ukimpakata Phiri mechi imeisha.
Jimmy, samahani kidogo na kukatisha. Naona semaji la CAF liko tayari kuzungumza. Namuona Ahmed Ali yuko kwenye position nzuri ya kuweza kuzungumza. Sasa ni vizuri nikamkaribisha tukamsikiliza. Bado tuna muda mwingi sana wa kuweza kujadili maswali ni